Mahafali ya kwanza kwa stashahada ya ualimu chuo cha ualimu Mpuguso wilayani Rungwe yafanyika leo.
Baada ya mimi kuondoka, kuna mambo ambayo mliniomba, nilitimiza kazi yangu vizuri sana. Ninapenda kuwa mkweli, napenda kutekeleza mambo kwa haraka. Nilipoondoka tu hapa siku ya pili nimwandikia barua Profesa Ndalichako nikuletea kopi. Yaani nilipotoka tu kesho yake nikaandika barua kwa Profesa Ndalichako niliyoyasikia hapa, niliyoyaona, na ndio maana ndani ya wiki 3 Profesa alifika. Kwa bwana, kuna ucheleweshaji wa michoro pale, uamuzi utolewe, wana shida ya gari. Mimi nilikuwa balozi wenu mzuri sana. Kwa hiyo na sasa na mimi nitakuwa tu sasa mfuatiliaji kama nyie, kwa sababu nishafikisha. Sasa nitakuwa nakumbushia kwamba bwana, matatizo yale vipi, na risala yenu hapa sikutaka hata kuifutafuta ili nitakapoandika barua Juni niambatanishe kwamba sio maneno yangu. Kwa hiyo kwa yale mengi ambayo mmeyasema, na nilikuwa namwambia mkuu wa chuo kwamba mengi nimeona ni yale yale ambayo walinikabidhi, basi nitakuwa balozi wenu mzuri wa kufuatilia haya ambayo mmenieleza. Tumie fursa hii kuwapongeza wahitimu kwa hatua mliofikia siku ya leo. Hongereni sana. Kuhitimu sio lele mama. Kufika siku ya leo sio kitu kidogo. Kuna changamoto mbalimbali mmezipitia, wengine mmetoka huko hali ya hewa, huku kuna baridi labda, ukaona mabadiliko ya hali ya hewa, lakini nafurahi kwamba mmehitimisha kwamba Mpuguso muonekano wake ni sawa na paradiso. Kwa hiyo leo mnahitimu. Mnahitimu kwa sababu hahitaji degree kujua kwamba mliheshimu sheria za chuo. Mmesema wenyewe kwamba hakuna aliyefukuzwa. Kwa hiyo hongereni, kwa sababu kama mlivyokuja mmekuta sheria za hapa na mmezitii na hatimaye leo mnamaliza. Hongereni sana. Lakini nyinyi mlikuja kupata elimu, mliwakuta wenyeji, walimu, walezi wenu, wafanyakazi wasio walimu, majirani, viongozi mbalimbali, na wote niwashukuru sana kwa kuwa na malezi mema. Hatimaye vijana wetu leo wanaweza kuhitimu. Hongereni sana kwa ushirikiano huo. Niupongeze uongozi wa chuo kwa mafanikio mengi ambayo mmeyapata ya ufaulu, ya kuamua kukarabati vyoo vya wasichana, mambo mengi mnafanya, mabweni, pamoja na matatizo mliyosema ya fedha, lakini mmekuwa wabunifu. Hongereni sana. Na uongozi mzuri wa mkuu wa chuo. Unajua uongozi pia ni kuacha alama, wanakukumbuka. Na sasa wanasema vizuri, Mama Mwaiki uongozi wake mzuri, tunakupongeza kwa uhakiki, ufuatiliaji. Basi na sisi kama mgeni rasmi tunaungana nawe kupongeza na uongozi mzima ulionao kwa kufanikisha haya yote. Sasa wahitimu, leo mnamaliza.
Zamani huko wahenga wale wanasema LY last year. LY anamaliza basi atafanya vurugu zote kwa sababu ni mwaka wa mwisho. Lakini nyinyi sio wahenga, hamwezi kujua LY maana yake nini. Leo mmemaliza, lakini kumaliza kwenu mnamaliza mkiwa mnajitambua. Maana yule anayemaliza darasa la saba anajua kabisa elimu yake, mimi ndo LY zamani ndo basi. Kumbe alikuwa ana safari ndefu. Akitoka hapo kuna mpaka form 4, form 6 chuo. Sasa nyinyi mnamaliza katika umri mnaojitambua na mnaelewa majukumu yenu. Hamkuja kusoma elimu ya kawaida, mmekuja kusoma elimu ya ujuzi na mnaijua kazi yenu iliyoko mbele yenu. Kwa sababu ukiwa unamaliza form 4 itakuwa tu ni kitu kwamba mimi bwana nahitaji kuwa mwanajeshi, mimi nahitaji kuwa mwalimu, mimi ningependa kuwa mhasibu. Lakini tofauti yenu nyinyi, mnajua kazi mnaoenda kuifanya. Sasa kwa sababu mnajua kazi mnaoenda kuifanya, ushauri wangu mkazingatie yale yote ambayo mmefundishwa. Nasikia kuna nguzo 5 za kazi za ualimu, mkazitimize. Ndio maana mlikuwa hapa, kila mtu angeweza kuwa mwalimu, lakini approach ya kufundisha ikoje ni ndio inayotofautisha mimi na nyinyi. Kwa hiyo la kwanza, mnaenda kuwalea vijana, wawe wa shule ya msingi, wawe wa sekondari, kuwapa elimu, malezi, nidhamu. Inaonyesha kwamba nyinyi mtakuwa walezi, iwe shule ya msingi, kwa sababu mnakaa na watoto muda mwingi kuliko wazazi wao. Ni kama mimi mwanangu wako huko sekondari, tusime mpaka wafunge. Kwa hiyo maisha yao yote nimewakabidhi walimu. Kama walivyosema, nani kama mama, basi nani kama mwalimu. Sababu leo nimesimama hapa ni kwa sababu ya mwalimu. Maana unafika shule hujapewa daftari, huko tulikotoka huko mazingira mengine mnaanza kuweka, mnaumba maumbile chini, ndio interview wenyewe. Lakini wakati mwingine unaamka asubuhi unaambia wazazi, mimi sirudi tena shule, nimechoka mlikonipeleka.